Hamjamboni tena. Shida ni kwamba hampendangi kuambiwa ukweli. Kwanza karibuni. Karibuni tena, karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty. Lakini ukweli ni lazima tuambiwe. Ama ukweli ni lazima niwaambie. Itachukua muda kuelewa, lakini lazima mtaelewa. Si ndio? Itachukua muda kuelewa, lakini ni lazima mtaelewa. Kwanza katika channel yangu usafi na sabanga ni first priority, iwe usafi ni first priority. Wewe kama inaitwaje, nitaekaje hii video yangu ndo niweze kuonekana vizuri nikifanya shughuli zangu bila bugudha, bila wasiwasi. Jamani, ukweli ni lazima nitaongea na ukweli ni lazima nitasema, kwa sababu nimezaliwa kuongea ukweli na sijuangi kuficha. Nikiapa ya kwamba mimi kama Betty ukweli ni wa kusemwa na mimi ukweli nasema kusema. Anyway, hamjamboni tena. Habari zenu. Mimi naongelelea na nitasisitiza. Itakuwa ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuongelelea jambo, lakini niwie radhi ama mnizoee. Wanaume, kama pengine umepitilia ile video ama zile video za yule jamaa mwenye ametombesha watu 400 peke yake. Nimeongelelea hiyo video hapo juu na nitaongelelea tena. Wanawake 400 na most of them ni wanawake wameolewa. Wale ma single mothers, wale ma singles wakitafuta kuingia kwenye ndoa, kuna wale ambao wako kwenye ndoa wanataka kuingia nje, kutoka nje. Ama wale ma single mothers waliingia kwenye ndoa na wakatoka na wanatamani tena kuingia kwenye ndoa. Kuna wale ambao wako kwenye hiyo ndoa na wanatamani kukimbia as fast as they can. Lakini hayo yote 9 10 ni kwamba wanawake msikimbilie kuolewa na watu ambao hamuwapendi. The reason being, ikikuwa pengine huyu mwanamume ako na pesa, huyu mwanaume alikutana naye ako na pesa zake, huyu mwanaume umemuona ukampenda, huyu kutaka kujua pengine kesho kutwa ataanguka aache kazi, hukutaka kujua pengine huyu mtu bahati mbaya watu wanafutangwa. Ulienda ukaingilia pale. Sasa huyu mwanaume pengine ako na shida za nguvu za kiume, huyu mwanaume pengine ako na shida ya kwamba yeye ni wa 1 minute ama 2 minutes, 5 minutes kitandani, hakuridhishi. Lakini kwa vile uliona pochi, uliona bank statement, wewe ukasema mimi hapa ndo nataka kwenda kuingia na niende nikaolewe, nikakae kwa ndoa, lakini hamu ya tendo la ndoa itakwako inakuua. Nikiangalia percentage kubwa ya hizo video ama ya yule mwanamume, na huyo mwanamume mimi sijui alikuwa yuwafuata vipi hao wanawake wote, kila mtu yuko chini paka wenye mimba. Okay, to make matters worse, paka family members pia wameenda kutoveshwa. Ndio nikasema wanaume, jaribuni kila njia yoyote ile mfurahishe mke wako, especially katika hali ya tendo la ndoa. Na wewe mwanamke usikimbilie kwenda kuolewa na mtu mwenye ambao unajua huyu mwanamume nimemweka kwa sababu pengine ni ya watoto, ama pengine huyu mtu atanifichia aibu, ama huyu mtu atakufichia aje aibu, na kama wewe mwenyewe hujui kujifichia aibu. Wewe kama mwanamke umeshindwa kujifichia aibu ama kumfichia yule mwanamume aibu, umetoka hapo umeenda kulala na mtu mwingine nje. Niambie ni divorce ngapi zitatembea huko? Ni Belgium ama ni Guinea, sijui ni wapi. Ni divorce ngapi zitatembea huko? Kisa na maana ni nini? Negligence. Wamejiachilia kwamba hawajifikirii, hawakuwa wanafikiria future. Na huyu mwanamume alikuwa yajua nini yafanya. It's not like huyu mwanamume hakuwa anajua nini yafanya. Huyu mwanamume alikuwa yajua vizuri sana. Kwanza A mpaka Z nini alikuwa yafanya. Na alikuwa yajua ni hizi ni evidence ambao atakuja kuzitoa wakati Kwa hiyo shughuli atakaokuwa pengine amepatikana nayo, aje ajitawale nayo hapo mbele ya koti, pengine aseme mimi nilala na mabibi zenu na walikuwa wanakubali. Maanake in between hizo video zote hakuna hata video moja mwanamke amelazimishwa, amekuwa forced. Ameguswa na kufungua miguu, akaguswa na kufungua miguu. That means walikuwa wako interested na hiyo kitu. Hakuna hata mmoja hata aliyelia. Hakuna hata mmoja aliyepiga nduru akasema ati hoe majirani njoni. Wote ni silent. Video ikitengezwa, kamera ikitengezwa, mwingine hata yeye anang'ang'ana kutengeza hiyo video. Ni kwa sababu wanaume zao hawafurahishi kitandani. Wanaume zao waliwaachilia. Yaani yeye akikuja kwa nyumba anaingia asalimie, amalize, akalala. Sasa huyu mwanamke akimfikiria huyu mwanamume anakuja aingie, aende akaoge, amtayarishe maji ya kuoga, aende akalale. Alafu na wewe pengine uko na hamu ya tendo la ndoa, na yule mwanamume mwingine pengine atakuwa anakuchatichati pale kando. Niambie, hata kama uko loyal kiasi gani, not unless wewe kama mwanamke umeamua tu, mimi sitaki kuguswa na mwanaume wote, bora bila but niwe ni mwanangu peke yake. Wanaume, mkae chonjo na mabibi zenu. Wale mabibi ambao mmewaoa mkawaweka nyumbani mkasema hao ndo malikia, hao ndio wanatombwa vizuri kule nje. Wakati ule ambao unamwambia huyo mwanamke ati naenda sokoni, ama mwanamke anakwambia naenda sokoni kwenda kufanya sijui nini na nini. My friend, huyo mwanamke kuna mahali anapitia vizuri, anaenda fanya. Kama humshughulikii na unainua mikono juu, mimi bibi yangu simshughulikiangi. Mimi nawafundishanga kila siku. Niko na watu karibu milioni ngapi, elfu ngapi hapa? Karibu 100 na huwa nasema jambo lile moja. Shughulikieni mabibi zenu nyumbani. Msichoke. Shughulikia mke wako kipesa, kimahitaji, kinyumbani, kitandani. Hizo vitu vinne na amani ya nafsi. Ukimshughulikia huyo mwanamke vizuri, huyo mwanamke hata tamani kwenda nje. Na huyo mwanamke si malaya. Lakini kama unataka kuishi na malaya ndani ya nyumba, usimhudumie. Usimhudumie. Kama unataka kuishi na malaya ndani ya nyumba yako wewe kama mwanaume, nakwambia na nitakwambia peupe. Hata ndugu zangu wenyewe nitawaambia na ama nawaambianga, wewe ukitaka kuishi na mwanamke wako vizuri, muhudumie yule mwanamke, la sivyo jirani, hata chair niitwaje huyu security atakushughulikia. Unaweza kuona ni nini, unaona kambe pengine, oh, huyu ni security anaambiwa leta sijui leta mifuko ndani ya nyumba, na yuko very comfortable, analeta ile mizigo ndani ya nyumba. Wewe unasema tu ni security, kumbe security anafanya security mpaka ucha mke wako anafanya security. Wanaume mkae chonjo nyinyi wanaume, nawaambia peupe. Mimi nitawaambia leo, kesho na kesho kutwa, not unless nife. Lakini kama niko mzima tu hivi hivi, niko mzima na naweza kupumua, nitawaambia. Ama niwe niko kitandani, niko mgonjwa, nitawaambia jamani, niwekeni kamera niongee. Mimi ni mtu wa kuongea, si katai na siwezi geuka na sitageuka, either niko ama siko, sitawahi kugeuka. Ni kuongea nitaongea, mwenye atasikiza asikiza, ama hatasikiza hatasikiza. Lakini wanaume, angalieni mabibi zenu katika matumizi. Angalia, mtunze mke wako vizuri, muoshe, mpe mke wako mahitaji yote ambayo yanatakikana. Huyo mwanamke kusema lile la ukweli hata kufikiria. Lakini tukiangalia huko zile vitu zilikuwa zinatembea kuhusu yule babu yule jamaa, kwanza huyo mwanamume ni mkali. Huyo mtu nimempigia makofi. Nimempigia makofi. Shida ni kwamba alikuwa hatumii mpira. Sasa kama kwa mfano ako na ugonjwa, yule mwanamume wote mpaka president na familia yake yote wagonjwa. Umesikia? Kama alikuwa ni mgonjwa na ametembea mpaka na bibi ya president, mpaka na mtoto wa president, mpaka na sijui na hawa mageneral mabibi zao, mpaka makazi zake wenyewe, mpaka ankoli yake bibi yake alikuwa na mimba, mpaka sijui nani, ehe, wote watakuwa wameambukizwa. Sasa Shida ni nini? Ni tamaa ya kitandani. Hawa wanawake walikuwa hawapei pesa, ni maneno tu peke yake matamu na kufurahishwa kitandani, wakushikwashikwa vizuri vile, na wakajikubali wenyewe, wakajiachilia mpaka hata juu ya meza, na wakajipeana, wakatombeshwa vizuri, na wakafanya nini? Wakashika shughuli zao. Ni video ndo zinatokezea sasa, divorce ndo zitatembea. Lakini yote tisa kumi ni kwamba chunga familia yako, chunga demu wako, chunga girlfriend yako, chunga fiance wako, chunga bibi yako, chunga familia yako ambao unawasema hawa ni watu wangu wa karibu, kwa sababu ukiwatunza wale wanawake hawataweza kufikiria. Kwanza anakuanga na ukali mwingine tofauti, kwa sababu hana interest ya mtu mwingine pale nje. Lakini ikiwa wewe mwenyewe humtunzi, anakuona wewe kama fala, atakuona wewe kama mjinga, yeye anakuona kama wewe ni behewa, yani wewe uko pale, lakini sasa huyu mwanamume anataniambia nini? Maana yake hanitunzi na kitu chochote. Utamwambia nini? Wewe hutoi chochote tena, utakayeshiba uitolewe wapi? Hupeani chochote, na unataka bibi akupigia magoti akuombe msamaha, akupigia magoti, he, ati nifanyie, ho, sawa. Hakuna kitu kama hicho. Mwanamke atakudharau. Kwa taarifa yenu chache, atawadharau. Mwanamke atakudharau. Karibuni tena katika chaneli yangu. Napenda kuongea, lakini ni ukweli naongea.